Wakenya wanaendelea kukosoa serikali kwa kupanda kwa gharama ya maisha na kuharibika kwa uchumi. Wa hivi karibuni ni askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Dr. Jackson Ole Sapit ambaye anakosoa hali ilivyo nchini. Sapit anasema kwamba serikali ya Rais William Ruto imekosa kutekeleza ahadi waliotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni zao za mwaka jana na walipochaguliwa.
We also demand that the government lives within its means and cut down on public operational expenditure. Such measures will undoubtedly encourage domestic and foreign investments. The high increase in taxation, notably the VAT added on petrol, is a source of concern for all. We believe it is imperative for our government to appreciate the fact that Kenyan citizens are already stretched to their limits. We must collectively acknowledge that economic development cannot solely rely on taxation as its primary source of revenue.